Sasa leo Gachagua amekuwa anaambia mkubwa wa majeshi, huyo ni Charles Kahariri, amekuwa anamwambia that hata usaidie Ruto namna gani, hakuna vile yeye anaweza win because saa hizi watu wamemkasirikia yeye, like kumpeleka home ni personal kwao. Sasa tunajua jana Kahariri alikaa Makabonga, alikuwa anaambia wasee ati mambo ya kusema Ruto must go inafaa watu wachore wangoje wampeleke nyumbani ikifika time ya ballot. Lakini sasa Gachagua anaambia Kahariri, sisi tukisemanga Ruto must go ni kucram tu, tuna cram like tukange tu tukikumbukanga that lazima aende asio time inakaribia, si ati tunataka kumpeleka nyumbani before hiyo time ama unconstitutionally. Amekuwa anaambia aje huyu Charles Kahariri, ujue that military is a very respectable organization hapa hivi Kenya since independence, na military hata wajihusishangi na mambo ya siasa because hata kazi yao sio siasa, kazi yao ni kuchunga wananchi wasiatakiwe na watu wenye wako nje. Kwa hivyo wewe mzee, kaa kando, acha hii vita ipigane na Gachagua na Ruto. Hivyo sasa ndio vile Bazenga alikuwa anasema. Lakini sasa hata kabla tuendelee, unajua Gachagua alikuwa anasema bado ati vile alikuwa huko hivyo pande ya Naivasha kuna makarao wenye wametumwa na Ruto, sasa apparently ati wakuje kuhanda akina Gachagua wasibonge pande ya Naivasha, ati simply because time yenye Ruto alikuwa Safari Rally na huko hivyo Naivasha, hiyo saa ni last week, ati wasee walimbu. Unanipata? Sasa anaita majeshi wakuje wafanye akina Gachagua waone siku mrefu, lakini sasa Gachagua anaambia Ruto namna gani? Ujue we mzee, ikikam 2027 hakutakuwa na tear gas pale kwa ballot, pale itakuwa ni sisi bana ndio tunaenda kuchagua, tujue ni namna gani. Na bado sasa alikuwa anaambia aje watu wa huko hivyo Naivasha that najua Ruto wanafaa kuingia Mount Kenya, hiyo ni next week. Anasema that ni vizuri sana akuje, na kwanza Gachagua anasema that Ruto na mbugi yake wameweka pesa kwa magunia, ati kazi yao itakuwa ni kuhonga watu huku. So Gachagua mpaka imekuwa ana evaluate bei ya vile watu watakuwa wanalipishwa. Kama ni 3K kwenda kusikiza uongo, unaenda hivyo. Kama ni wamama kwenda kupiga inaitangwa aje ululations, hizo, hiyo ni 10K. Kama ni mambo ya hoteli sasa, now that Gachagua anasemanga hiyo kukula anaitanga hoteli, ameambia watu wa Mount Kenya, nyi kuleni hizi pesa mpaka lini 2026, lakini 2026 ikifika mjue bana tutafunga hoteli, tu focus sasa na mambo yetu sisi wenyewe. Na bado Gachagua amekuwa anasema aje that huko hivyo pande za Naivasha kumekuwa na increased cases za alcoholism. Anasema imerudi na imerudi after yeye na wife wake walichujwa. Tunakumbuka wife wa Gachagua alikuwa ile mradi fulani ya maboys. Hata niliona alikuwa anajitanga ama bado anajiita mama boys, kazi yake ni kuokolea maboys, lakini after vile walienda ati mpaka machief waliambiwa wasijaribu kusaidia hizo mashughuli, na saizi hakuna watu wanaona siku mrefu kama machief, ati kwa sababu watu wakienda wakate sasa inakuanga ni kwenda kupiga ugondi. Unajua ugondi kuna kesi unapelekanga stand unaambiwa enda moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka huko hivyo kwa chief. Sasa Gachagua bana, kuna mahali amesema ati since last year ile time ya maandamano, unanipata, ati kuna 27 children wenye walipelekangwa huko hivyo kwa morgue pande ya Naivasha, na hiyo time yote wameishi ndani mpaka saa hizi. Saa court order ndio imetolewa, hawa watoto 27 watolewe kwa hiyo mochari, waende wote webana, waende Sunday wakazikwe, wote like wakiwa kwa public. Uanga ni mbaya sana. Na bado Gachagua amesema ati vile Ruto anapanga kuleta chama yake, ati akileta chama wataiona, hakuna vile wanaweza kubali kugawanywa kama 1992. Nakumbuka 1992 Gachagua anasema ati Kibaki waligawana na Matiang'i, asikia ati Matiang'i, Matiba, alafu sasa Moi akapita katikati. So ndio the same thing yenye kulingana na Gachagua ati amri jeshi anataka kucheza, agawanishe chama mingi huku hivi, alafu ye apite katikati kama amewin. Uanga mbaya. Mna feel aje kuhusu hiyo speech ya Gachagua leo? Ni speech visionary.